Jembe Jembe Mahiri on this. Ndo tunatoka Eburru tukielekea Gilgil. Tumeona maajabu mengi Eburru, tumeona mvuke ukigeuzwa kuwa maji, na pale mvuke hutengeneza umeme wa taifa. Sasa nashika njia, safari inaendelea. Eburru ni shwari, milima ya kupendeza, ardhi ya rutuba, hewa ya baraka. Inaweza kuwa kitovu cha kilimo na kivutio cha watalii duniani. Maji na barabara zikikaa sawa, ndoto zitachanua kama maua. Eburru itangaza kwa fahari na shopping center isimame imara. Yeah. Tulifika pale mvuke upaa angani, ukigeuzwa kuwa maji ya kusaidia jamii na pia kuwa mwanga wa kuangaza nchi, nguvu ya asili chini ya ardhi, ardhi ya moto, hazina ya kweli, baraka zilizojificha ndani. Lakini kijiji bado kinasubiri tone la maji kwa kila familia. Nilipita Eburru Shopping Centre jioni, kimya chake kikanong'ona pole, nikaona picha ya kesho nzuri kama mambo yatakaa sawa. Eburru ni shwari, milima ya kupendeza, ardhi ya rutuba, hewa ya baraka, inaweza kuwa kitovu cha kilimo na kivutio cha watalii duniani. Maji na barabara zikikaa sawa, ndoto zitachanua kama maua. Eburru itangaza kwa fahari na shopping center isimame imara. Viazi, mboga, maziwa tele vitajaa sokoni kwa furaha. Watalii waje kuona mvuke na kupumua hewa safi ya milimani. Barabara ikinyooka vizuri, maji yakitiririka kwa wingi, Eburru itakuwa mfano wa kijiji kilichoinuka kwa amani. Ipo siku nami nipo, Eburru itakuwa shwari. Ipo siku nami nipo, Eburru itang'aa kwa nuru. Eburru ni hazina iliyofichika, nchi ya ahadi ya kweli. Kilimo, utalii, biashara, vyote vinaweza kustawi hapa, maji yakipatikana kwa wingi na barabara iwe salama. Eburru haitakuwa ndoto tu, itakuwa mfano wa mafanikio. Leo tumeona mengi, lakini bado si yote. Eburru bado ina siri nyingi, na safari haijaisha. Yapo maeneo hatujatembea leo, milima bado inaita, lakini naahidi moyoni mwangu nitarudi tena. Awamu ya pili. Eburru si hadithi ya siku moja, ni kitabu cha kurasa nyingi. Tuligusa sehemu kidogo tu, lakini bado kuna mengi. Hatujaingia msitu wa Eburru, ambapo upepo huimba taratibu. Hatukushuka kwenye mapango yanayobeba historia ya zamani. Kuna njia za ndani milimani na pembe ambazo hazijaguswa, maeneo ya siri na utulivu yanayosubiri hatua zetu. Jua limeanza kushuka, safari ya leo yafika mwisho, lakini moyo wangu wanong'ona, huu si mwisho wa hadithi.
Tena. Awamu ya pili, Eburru, hadithi ya siku moja. Ni kitabu cha kurasa nyingi, ni kitabu cha kurasa nyingi. Misitu wa kipekee na maajabu yake, mapango yenye sauti za kale, njia za watalii na wapandaji, zote bado zinangoja. Na siku nitakaporudi tena, nitapita kila kona kwa utulivu, nitatazama uzuri wake wote bila kuacha hata chembe. Naahidi kurudi, si maneno tu, naahidi safari ya pili. Eburru itaniona tena kwa macho ya shukrani. Yapo maeneo hatujatembea leo, lakini safari haijaisha. Nitarudi tena kwa furaha. Awamu ya pili itakuja. Eburru, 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 nitakuona tena, milima itanipokea. Safari ya leo ni mwanzo tu ya hadithi ndefu mbele.
Mvuke juu angani, milima nyuma yangu, safari inaanza. Niko njiani kutoka Eburru hadi Gilgil. Mwili wangu upo hapa, lakini moyo nauacha Eburru. Bila shaka nitarudi. Uzuri wa Eburru si wa kuachika. Eburru ni shwari, milima ya kupendeza, ardhi ya rutuba, hewa ya baraka. Inaweza kuwa kitovu cha kilimo na kivutio cha watalii duniani. Maji na barabara zikikaa sawa, ndoto zitachanua kama maua, na bado kuna mengi hatujaona. Leo tumeona mengi, lakini bado si yote. Yapo maeneo hatujatembea leo, milima bado zinaita pole. Naahidi moyoni mwangu nitarudi tena, awamu ya pili. Safari ya leo ni mwanzo tu. Eburru, nitarudi tena. Eburru, nitarudi tena. Eburru ni shwari, milima ya kupendeza, ardhi ya rutuba, hewa ya baraka. Inaweza kuwa kitovu cha kilimo na kivutio cha watalii duniani. Maji na barabara zikikaa sawa, ndoto zitachanua kama maua, na bado kuna mengi hatujaona. Leo tumeona mengi, lakini bado si yote. Yapo maeneo hatujatembea leo, milima bado zinaita pole. Naahidi moyoni mwangu nitarudi tena, awamu ya pili. Safari ya leo ni mwanzo tu. Eburru, nitarudi tena.
Sauti inaita kutoka milimani, sauti ya ardhi ya Eburru, sauti ya upepo wa baridi, sauti ya kesho iliyo bora. Milima inaita, nasikia mbali. Eburru ni shwari, uzuri wa asili, ardhi ya rutuba, baraka tele, inangoja siku ya kung'aa kweli. Maji yakitiririka kwa wingi na barabara iwazi, Eburru itasimama imara kama nyota angani. Mvuke wapaa juu kimya kimya, nguvu ya moto chini ya ardhi, jua lichomoza juu ya mashamba na upepo wabeba tumaini. Watoto wakicheza vichochoroni, wakulima wakipanda kwa bidii. Kila kona ina hadithi ya kijiji chenye ndoto nyingi, na kila ninapotazama milima naona kesho iliyo wazi. Kijiji hiki kinaweza kuwa mfano wa mafanikio. Milima inaita, nasikia mbali. Eburru ni shwari, uzuri wa asili, ardhi ya rutuba, baraka tele, inangoja siku ya kung'aa kweli. Soko likijaa sauti za furaha, watalii wakipiga picha milimani, mboga, viazi, maziwa sokoni, biashara zikichanua polepole. Hakuna kinachokosekana, ila mpangilio uwe sawa. Maji na barabara zikikaa, ndoto zitakuwa halisi. Ipo siku nitaisikia sauti ya furaha katikati ya kijiji. Eburru itaimba wimbo mpya wa ustawi na amani. Milima inaita, tusikate tamaa, uzuri wake si wa kuficha. Eburru itang'aa kwa nuru na dunia itaitambua. Tulitembea Eburru leo, milima, upepo, mvuke juu angani. Lakini kabla sijaondoka, naomba nikuulize swali moja.
Nini kilichokugusa Eburru? Nini kilikufanya utabasamu? Milima au hewa ya baridi? Niambie, niambie kweli. Nini kilichokugusa Eburru?
Ni nini kilichokugusa Eburru?
Kilichokufanya utabasamu?
Ni nini kilikufanya utabasamu?
Baridi, niambie, niambie kweli.
Je, ni mvuke ukipaa pole au jua likichomoza milimani? Je, ni mashamba ya kijani au ukimya wa jioni kijijini? Kila kona ina uzuri wake, kila hatua ina hadithi, lakini kwako ilikuwa ipi iliyobaki moyoni?
Niliona mengi
Kwa macho yangu, lakini kila mtu ona tofauti. Ndiyo maana nakuuliza tena,
Nini kilichokugusa Eburru?
Nini kilichokugusa Eburru?
Nini kilikufanya utabasamu?
Nini kilikufanya utabasamu?
Baridi, niambie, niambie kweli.
Niambie. Wengine hupenda msitu, wengine hupenda mapango, wengine hupenda safari ya barabara, wengine hupenda utulivu wake. Lakini wewe ulipenda nini?
Eburru si sawa kwa kila mtu, kila moyo huona tofauti. Ni nini kilichokugusa? Nini? Ni nini kilichokugusa?
Kuna sauti inaita kutoka milimani, sauti ya ardhi Eburru, sauti ya upepo wa baridi, sauti ya kesho iliyo bora.
Milima inaita, nasikia mbali, Eburru ni shwari, uzuri wa asili, ardhi ya rutuba, baraka tele, inangoja siku ya kung'aa kweli.
Maji yakitiririka kwa wingi na barabara iwe wazi, Eburru itasimama imara kama nyota angani. Mvuke wapaa juu kimya kimya, nguvu ya moto chini ya ardhi. Jua lichomoza juu ya mashamba na upepo wabeba tumaini. Watoto wakicheza vichochoroni, wakulima wakipanda kwa bidii. Kila kona ina hadithi ya kijiji chenye ndoto nyingi, na kila ninapotazama milima naona kesho iliyo wazi. Kijiji hiki kinaweza kuwa mfano wa mafanikio.
Milima inaita, nasikia mbali, Eburru ni shwari, uzuri wa asili, ardhi ya rutuba, baraka tele, inangoja siku ya kung'aa kweli.
Soko likijaa sauti za furaha, watalii wakipiga picha milimani. Mboga, viazi, maziwa sokoni, biashara zikichanua polepole. Hakuna kinachokosekana, ila mpangilio uwe sawa. Maji na barabara zikikaa, ndoto zitakuwa halisi.
Ipo siku nitaisikia sauti ya furaha katikati ya kijiji. Eburru itaimba wimbo mpya wa ustawi na amani.
Milima inaita,
Tusikate tamaa, uzuri wake si wa kuficha. Eburru itang'aa kwa nuru na dunia itaitambua. Tusikate tamaa, uzuri wake si wa kuficha. Eburru itang'aa kwa nuru na dunia itaitambua.
Kutoka milima hadi tambarare, kutoka jua kali hadi mvua ya baraka. Gilgil si mahali pa aina moja, ni ardhi ya tofauti, ni ardhi ya ajabu. Gilgil ni tofauti, sura nyingi za ardhi. Leo ni jua, kesho ni mvua. Milima juu, tambarare chini. Uzuri wake hauna kifani. Gilgil ni tofauti, baraka za asili. Kuna joto, kuna baridi, kila kona ina hadithi ya nguvu ya ardhi ya Rift Valley.
Kuna maeneo kame ya jua kali ambapo upepo huvuma bila wingu, na kuna maeneo mvua hunyesha, mashamba yakitabasamu kijani. Kuna tambarare zinazonyooka mbali na milima inayogusa mawingu. Kuna vijiji vilivyotulia chini na vile vilivyo juu mlimani. Ardhi haifanani, kila upande una tabia yake, na ndipo uzuri wake ulipo, katika tofauti zake. Gilgil ni tofauti, sura nyingi za ardhi. Leo ni jua, kesho ni mvua, milima juu, tambarare chini. Uzuri wake hauna kifani. Kuna sehemu karibu na visiwa zinazotazama maji ya ziwa kwa mbali, na kuna maeneo yasiyo na mito, lakini bado yana uhai ndani. Kuna mvuke wa pangani, nguvu ya moto chini ya ardhi, na kuna maji moto yanayochemka, siri ya asili isiyo ya kawaida. Kuna barabara zinazopita savana na njia zinazoingia msituni. Kuna sehemu za utalii na historia na mashamba yanayolisha taifa. Kila eneo lina sauti yake, kila upepo una harufu yake. Gilgil si mahali pa kufanana, ni mahali pa kugundua. Tofauti zake ndizo hazina, mchanganyiko wa joto na baridi, mvua na ukame kwa pamoja, ndizo zinaunda uzuri wake. Gilgil ni tofauti, ardhi ya ajabu, milima, mvuke, maji moto, kame na kijani kwa pamoja. Hiyo ndiyo sura yake halisi. Gilgil ni tofauti na ndiyo fahari ya Nakuru na Kenya nzima. Katika tofauti zake zote ndipo nguvu yake ilipo.
Kuna mahali ardhi huzungumza, mahali historia hukutana na asili. Karibu tazame uzuri wa Gilgil, mahali pa kutembea, kujifunza na kushangaa. Tembea Gilgil, utaona mengi: milima, maziwa na historia ya kale. Tembea Gilgil, usikimbie haraka, kila kona ina hadithi yake. Jua likichomoza juu ya Rift Valley, upepo ukipita pole milimani. Gilgil ni hazina Iliyofichika inangoja ugundue uzuri wake. Anza na Kariandusi Prehistoric Site, ambapo historia ya mwanzo wa mwanadamu yaishi, mawe ya kale yakisimulia kimya safari ya zamani sana. Ukitembea humo taratibu, unahisi sauti za vizazi. Ni mahali pa kujifunza na kuthamini tulikotoka. Kutoka historia hadi asili, safari bado haijaisha. Gilgil ni zaidi ya jina, ni uzoefu wa kipekee.
Tembea Gilgil,
Utaona mengi, milima, maziwa na historia ya kale.
Tembea Gilgil,
Usikimbie haraka, kila kona ina hadithi yake. Karibu na Lake Elementaita, ambapo flamingo hutia rangi maji. Asubuhi ni dhahabu angani na jioni kupendeza sana. Viwanda vya asili vya chumvi na ukimya wa maji tulivu ni mahali pa kupumua na kuisikia dunia kwa utulivu. Kuna sehemu za maji moto yanayochemka chini ya ardhi, mvuke wa paa juu angani, nguvu ya asili isiyoonekana. Karibu na Eburru, milima baridi na upepo safi, ardhi ya rutuba na mandhari pana ya kuvutia watalii na wakulima. Milima ya Eburru, panda milima ya Eburru, one Rift Valley kwa mbali. Kila hatua ni pumzi ya uhuru, kila kilele ni tabasamu. Huko juu utaelewa kwa nini ardhi hii ni ya kipekee. Ni mchanganyiko wa baridi na moto, mvua na jua kwa pamoja.
Tembea Gilgil,
Utaona mengi.
Tembea Gilgil,
Utaona mengi.
Tembea Gilgil,
Huku maji moto hadi Elementaita, huko tambarare hadi vilima.
Tembea Gilgil,
Kutoka maji moto hadi Elementaita, kutoka tambarare hadi vilima. Gilgil ni hazina ya Kenya. Tembea Gilgil.
Kutoka milima hadi tambarare, kutoka jua kali hadi mvua ya baraka. Gilgil si mahali pa aina moja, ni ardhi ya tofauti, ni ardhi ya ajabu. Gilgil ni tofauti, sura nyingi za ardhi. Leo ni jua, kesho ni mvua, milima juu, tambarare chini, uzuri wake hauna kifani. Gilgil ni tofauti, baraka za asili, kuna joto, kuna baridi, kila kona ina hadithi ya nguvu ya ardhi ya Rift Valley.
Kuna maeneo kame ya jua kali ambapo upepo huvuma bila wingu, na kuna maeneo mvua hunyesha, mashamba yakitabasamu kijani. Kuna tambarare zinazonyoka mbali na milima inayogusa mawingu. Kuna vijiji vilivyotulia chini na vile vilivyo juu mlimani. Ardhi haifanani, kila upande una tabia yake, na ndipo uzuri wake ulipo katika tofauti zake. Gilgil ni tofauti, sura nyingi za ardhi. Leo ni jua, kesho ni mvua, milima juu, tambarare chini. Uzuri wake hauna kifani. Kuna sehemu karibu na visiwa zinazotazama maji ya ziwa kwa mbali, na kuna maeneo yasiyo na mito, lakini bado yana uhai ndani. Kuna mvuke wa paa angani, nguvu ya moto chini ya ardhi, na kuna maji moto yanayochemka, siri ya asili isiyo ya kawaida. Kuna barabara zinazopita savana na njia zinazoingia msituni. Kuna sehemu za utalii na historia na mashamba yanayolisha taifa. Kila eneo lina sauti yake, kila upepo una harufu yake. Gilgil si mahali pa kufanana, ni mahali pa kugundua. Tofauti zake ndizo hazina, mchanganyiko wa joto na baridi, mvua na ukame kwa pamoja ndizo zinaunda uzuri wake. Gilgil ni tofauti, hadhi ajabu, milima, mvuke, maji moto, kame na kijani kwa pamoja. Hiyo ndiyo sura yake halisi. Gilgil ni tofauti na ndiyo fahari ya Nakuru na Kenya nzima. Katika tofauti zake zote ndipo nguvu yake ilipo.
Kuna mahali ardhi huzungumza, mahali historia hukutana na asili. Karibu utazame uzuri wa Gilgil, mahali pa kutembea, kujifunza na kushangaa. Tembea Gilgil, utaona mengi: milima, maziwa na historia ya kale. Tembea Gilgil, usikimbie haraka, kila kona ina hadithi yake. Jua likichomoza juu ya Rift Valley, upepo ukipita pole milimani. Gilgil ni hazina iliyofichika, inangoja ugundue uzuri wake. Anza na Kariandusi Prehistoric Site, ambapo historia ya mwanzo wa mwanadamu yaishi. Mawe ya kale yakisimulia kimya, safari ya zamani sana. Ukitembea humo taratibu, unahisi sauti za vizazi. Ni mahali pa kujifunza na kuthamini tulikotoka. Kutoka Historia hadi asili, safari bado haijaisha. Gilgil ni zaidi ya jina, ni uzoefu wa kipekee. Tembea Gilgil, utaona mengi: milima, maziwa na historia ya kale. Tembea Gilgil, usikimbie haraka, kila kona ina hadithi yake. Karibu na Lake Elementaita ambapo flamingo hutia rangi maji asubuhi ni dhahabu angani na jioni kupendeza sana. Viwanda vya asili vya chumvi na ukimya wa maji tulivu ni mahali pa kupumua na kuisikia dunia kwa utulivu. Kuna sehemu za maji moto yanayochemka chini ya ardhi, mvuke wa paa juu angani, nguvu ya asili isiyoonekana. Karibu na Eburru, milima ya baridi na upepo safi, ardhi ya rutuba na mandhari pana ya kuvutia watalii na wakulima. Milima ya Eburru, panda milima ya Eburru, uone Rift Valley kwa mbali. Kila hatua ni pumzi ya uhuru, kila kilele ni tabasamu. Huko juu utaelewa kwa nini ardhi hii ni ya kipekee. Ni mchanganyiko wa baridi na moto, mvua na jua kwa pamoja. Tembea Gilgil, utaona mengi: Kariandusi, maziwa na milima. Tembea Gilgil, ujionee mwenyewe uzuri wa asili na historia. Kutoka maji moto hadi Elementaita, kutoka tambarare hadi vilima, Gilgil ni hazina ya Kenya. Tembea Gilgil. Tembea Gilgil. Kuna mahali ardhi huzungumza, mahali historia hukutana na asili. Karibu tazame uzuri wa Gilgil, mahali pa kutembea, kujifunza na kushangaa. Tembea Gilgil, utaona mengi: milima, maziwa na historia ya kale. Tembea Gilgil, usikimbie haraka, kila kona ina hadithi yake. Jua likichomoza juu ya Rift Valley, upepo ukipita pole milimani. Gilgil ni hazina iliyofichika, inangoja ugundue uzuri wake. Anza na Kariandusi Prehistoric Site, ambapo historia ya mwanzo wa mwanadamu yaishi, mawe ya kale yakisimulia kimya safari ya zamani sana. Ukitembea humo taratibu, unahisi sauti za vizazi. Ni mahali pa kujifunza na kuthamini tulikotoka.
Toka historia hadi asili, safari bado haijaisha. Gilgil ni zaidi ya jina, ni uzoefu wa kipekee.
Tembea Gilgil,
utaona mengi: milima, maziwa na historia ya kale.
Tembea Gilgil,
Usikimbie haraka, kila kona ina hadithi yake. Karibu na Lake Elementaita, ambapo flamingo hutia rangi maji. Asubuhi ni dhahabu angani na jioni kupendeza sana. Viwanda vya asili vya chumvi na ukimya wa maji tulivu ni mahali pa kupumua na kuisikia dunia kwa utulivu. Kuna sehemu za maji moto yanayochemka chini ya ardhi, mvuke wa paa juu angani, nguvu ya asili isiyoonekana. Karibu na Eburru, milima baridi na upepo safi, ardhi ya rutuba na mandhari pana ya kuvutia watalii na wakulima. Milima ya Eburru. Panda milima ya Eburru, one Rift Valley kwa mbali. Kila hatua ni pumzi ya uhuru, kila kilele ni tabasamu. Huko juu utaelewa kwa nini ardhi hii ni ya kipekee. Ni mchanganyiko wa baridi na moto, mvua na jua kwa pamoja.
Tembea Gilgil,
utaona mengi.
Tembea Gilgil,
utaona mengi.
Tembea Gilgil,
Huku maji moto hadi Elementaita, huko tambarare hadi vilima.
Tembea Gilgil,
Kutoka maji moto hadi Elementaita, kutoka tambarare hadi vilima. Gilgil ni hazina ya Kenya. Tembea Gilgil.
Kutoka milima hadi tambarare, kutoka jua kali hadi mvua ya baraka. Gilgil si mahali pa aina moja, ni ardhi ya tofauti, ni ardhi ya ajabu. Gilgil ni tofauti, sura nyingi za ardhi. Leo ni jua, kesho ni mvua, milima juu, tambarare chini. Uzuri wake hauna kifani. Gilgil ni tofauti, baraka za asili. Kuna joto, kuna baridi, kila kona ina hadithi ya nguvu ya ardhi ya Rift Valley. Kuna maeneo kame ya jua kali ambapo upepo huvuma bila wingu, na kuna maeneo mvua hunyesha, mashamba yakitabasamu kijani. Kuna tambarare zinazonyoka mbali na milima inayogusa mawingu. Kuna vijiji vilivyotulia chini na vile vilivyo juu mlimani. Ardhi haifanani, Upande una tabia yake, na ndipo uzuri wake ulipo, katika tofauti zake. Gilgil ni tofauti, sura nyingi za ardhi. Leo ni jua, kesho ni mvua, milima juu, tambarare chini. Uzuri wake hauna kifani. Kuna sehemu karibu na visiwa zinazotazama maji ya ziwa kwa mbali, na kuna maeneo yasiyo na mito, lakini bado yana uhai ndani. Kuna mvuke wa paa angani, nguvu ya moto chini ya ardhi, na kuna maji moto yanayochemka, siri ya asili isiyo ya kawaida. Kuna barabara zinazopita savana na njia zinazoingia msituni. Kuna sehemu za utalii na historia na mashamba yanayolisha taifa. Kila eneo lina sauti yake, kila upepo una harufu yake.